Na tatu. Nitasoma maandiko kama yalivyo. Biblia inasema siku ile Yesu akatoka nyumbani akaketi kando ya bahari, wakamkusanyikia makutano mengi, hata akapanda chomboni akaketi, na ule mkutano wote wakasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda mbegu, nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miamba, pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina. Na jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa zina mizizi zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye mdongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60 na moja 30. Mwenye masikio asikie. Biblia ndivyo inavyosema. Mwambie mwenzako, mwenye masikio asikie.
Mwenye masikio na asikie.
Amini kabisa Mungu asubuhi ya leo ametusaidia, hakuna asiyesikia, kila mtu anasikia.
Amen.
Mstari ule wa 10 Biblia inasema, wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama waoni, na wakisikia wasikii, wala kuelewa. Neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama lakini hamtaona. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya. Lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Kwa maana amini nawaambia, manabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi, wasiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi, wasiyasikie. Mstari 18, basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe, nalo uja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake, huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikia lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikia lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno, likawa halizai. Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikia lile neno na kuelewa nalo, yeye ndiye hazai matunda, huyu 100, huyu 60 na huyu 30. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Nataka niseme na wewe kwa dakika chache kuhusiana na hizi habari za Yesu anazozisema kwenye hiki kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 13. Nataka nikuonyeshe aina ya wapokeaji wa neno la Mungu au aina ya waamini juu ya neno la Mungu. Wote tunakusanyika mbele za Bwana, tunamtafuta Mungu, tunamuomba Mungu kwa kadiri ya imani tulizo nazo. Lakini nataka nikwambie Biblia inawatambua na inawaonyesha watu kabisa ambao wapo kwenye maeneo mbalimbali ya ibada wakimtafuta Mungu, namna ambavyo wanaweza wakawa ni wapokeaji au ni wasikilizaji. Sisi sote hapa tulipokusanyika hatuko sawa kiroho, wala hatuko sawa kiimani, wala hatuko sawa kiufahamu wa neno la Mungu. Kila mtu hapa kuna namna anavyofahamu kwa kiwango alichonacho. Kila mtu hapa ana imani ambayo haiwezi kufanana na mwenzake, lakini ni mapenzi ya Mungu kwamba ifike sehemu tunapoamini, tunapoomba, tunapolisikia neno, tuwe ni watu ambao Viendea vile viwango vya Mungu anavyovitarajia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wengi wanakwenda kwa Mungu kwa ajili ya maombi. Maombi ni sawa, lakini maombi bila neno, neno la Mungu ndilo linalotuonyesha tunakwenda kuombaje. Na kuna watu wengi wamewekeza sana kwenye maombi kuliko kuwekeza kwenye neno. Lakini haya mambo yanaendana. Huwezi ukaacha neno ukakimbilia maombi, na uwezo ukakimbilia maombi ukaacha neno. Na ndio maana wakati mwingine tunaomba, lakini unaweza kukuta mtu ana bidii sana ya kuomba, lakini kile anachokiomba sio kwamba Mungu akisikii, lakini anaona kabisa kwamba anachokiomba akijui, ni nje na neno la Mungu. Neno la Mungu linatufahamisha mapenzi ya Mungu. Neno la Mungu linatujulisha nini tunatakiwa tutende. Neno la Mungu linatuonyesha wapi tunatakiwa tuende. Neno la Mungu linatuonyesha namna gani tunatakiwa tumuombe Mungu. Na ndio maana Biblia inasema imetupasa kuomba sawa sawa na neno. Yesu Kristo alifunga siku zote 40. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 4, alipofunga siku 40, shetani hakutikisika, shetani alinyamaza, akamsubiri siku ya 40, amemaliza maombi akiwa amefunga na ameomba, akikesha milimani kwa siku 40 bila kula. Angalia shetani alichokuja nacho. Shetani alizani kwamba Yesu hana neno la Mungu, akamtegeshea pale pale, akamwambia ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, basi badilisha mawe haya yawe mkate. Lakini Yesu anamwambia imeandikwa. Watu wa Mungu, lazima na sisi tuwe na maneno ndani yetu ambayo shetani akileta mahubiri yake au shetani akianza kutusemesha vitu ambavyo sivyo, wakati mwingine hatuhitaji kukemea, bali tunatakiwa tuseme imeandikwa. Yesu, shetani hakuogopa siku 40, alijua ni Yesu atamtegeshea kwenye neno. Na kuna watu wengi sana wanaweza wakawa wanaomba lakini hawana maarifa. Biblia inasema wana bidii lakini si katika Bwana. Kuna watu wana bidii ya kuomba, kuna watu wana bidii ya kutoa, kuna watu wana bidii ya kufunga, kuna watu wana bidii ya kukesha, lakini Biblia inasema si katika Bwana. Maana yake ni nini? Hawana maarifa, na ndio maana wanaomba, lakini shetani kwa sababu hawana maarifa anaweza kuwaletea sauti nyingine, kwa sababu hawajui hili lililokuja ni neno la Mungu au sio neno la Mungu. Unakuta wameangukia kwenye mitego. Bwana asifiwe sana. Sasa neno la Mungu ndiyo direction yetu, na ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi 119 na ule mstari wa 105, Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Amen.
Neno la Mungu ukiwa nalo ni taa. Taa maana yake inamulika usije ukajikwaa kwenye visiki. Taa maana yake inamulika usije ukadondoka kwenye mawe. Taa maana yake inamulika usije ukadondoka kwenye mashimo. Watu wengi ni waombaji, ni kwa sababu taa ya Mungu haiko ndani yao, ambayo neno la Mungu. Unakuta kila siku ni watu wa kujikwaa, kila siku ni watu wa kupotea njia. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, Daudi anajua umuhimu wa neno la Mungu. Anasema neno lako, huyu nani? Mungu, ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaisema amina, una Biblia? Unaanzia kwa sababu hauwezi ukajua neno kama huna Biblia. Na ujue shetani anachokifanya. Shetani mjanja sana wana Mungu. Anaweza akakuachia ukanunua chochote, lakini sio nini? Sio nini? Biblia shilingi ngapi? 25, sio?
Amen.
Ukichanga mchango wa harusi shilingi ngapi? Ikiwa ndogo shilingi ngapi? 50. Lakini Biblia ni shilingi ngapi? Ila ni ngumu mtu kununua Biblia. Bora akachanga mchango wa nini? Tena unapochanga bado hujavaa sare wewe, mwana wa Mungu. Shetani hawezi kukuruhusu kirahisi. Ukijua neno umetoka.
Amen.
Halo? Halo?
Amen.
Na ndio maana kuna vitu vingine tukikemea Mungu anashangaa, anasema hivi mbona anajisumbua? Unajua sio kila kitu cha kukemea. Kingine tu nasema imeandikwa. Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi. Na ndio maana ni muhimu sana ukawa na maneno ya Mungu na kuingia kwenye maombi unaanza kutamka. Ujue maombi yasiyokuwa na neno la Mungu Ni maombi makavu ambayo hayana rutuba ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Daudi anasema neno la Mungu ni taa ya miguu yangu na ni mwanga wa njia zangu.
Amen. Amen.
Lakini kitabu hiki cha Zaburi 107, kabla ya kwenda kwenye nilichokisoma, Zaburi 107 mstari wa 20, Biblia inasema ulituma neno lake uwaponya, uwatoa katika maangamizo yao. Mungu akitaka kusaidia, na ndio maana watu wengi wanapokuja kanisani wanasubiri kipindi cha maombi, lakini kipindi ambacho ni very sensitive, ni muhimu sana, ni kipindi cha neno, kwa sababu wakati wa neno ndipo Mungu anaposema. Mungu hana pengine pa kusemea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kinaweza kikawa kinahubiriwa kitu unaona kabisa ni maisha yako. Kinaweza kikawa kinasema kitu unadhani kama kuna mtu amekuona vile. Mungu anazungumza na maisha yako. Sasa ni muhimu sana wakati wa neno na kwa makini, kwa sababu Mungu ndipo anapolituma neno. Na neno Biblia inasema akishalituma huwa halirudi bure. Lina makusudi, linaambatana na majibu ya watu. Neno linapokuja linaambatana na njia yako, namna gani unakwenda kutoka kwenye hiyo shida. Wangapi mnaelewa?
Amen.
Ni rahisi sana kuomba, lakini ni ngumu kusoma neno. Kweli uongo?
Kweli.
Eh? Mwingine ukianza kusoma neno unaanza kupiga mieno, si ndio? Mathayo 12, 20. Tasoma kesho tu. Nitakurudia wewe mstari. Ndio imeshapita. Huwezi kurudi tena. Kwa nini shetani anafanya hivi? Kwa sababu anajua ukipata maarifa ndani ya neno, Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwako naye neno alikuwako, naye neno alikuwa, pasipo neno hakuna kitu kilichofanyaje.
Neno kilichofanyika.
Kwa hiyo ukimeza neno maana yake umemeza Mungu, maana yake unatembea na Mungu ndani yako. Sasa adui sio rahisi kukuruhusu. Hivyo hujaona mtu anaomba sana lakini anapigwa na nguvu za giza sana. Hujaona hiyo? Akianza kusema na kukanyaga shetani unasema kweli. Lakini unakuta mambo yanabadilika. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu halimo ndani mwako.
Amen.
Lazima watu wa Mungu tujifunze maneno ya Mungu. Lakini lazima tumpe Mungu nafasi ya kufika sehemu tukatenga muda wetu kwa ajili ya neno la Mungu.
Amen.
Hello? Hello? Biblia inasema mjue sana Bwana Mungu wako, ili uwe na amani, ndipo utakapopata neema na mema yatakujia. Unapomjua Mungu lazima uwe na amani, ila Mungu huwezi kumjua kama ulijui neno lake.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe unayenisikia, ninakuombea neema, Mungu akusaidie uwe na ufahamu wa kulifahamu neno lake, kwa sababu neno la Mungu ni muhimu sana. Wangapi toka asubuhi umesoma Biblia? Hakuna. Wangapi toka asubuhi tumeshika simu? Wote karibia mshashika. Labda wewe mtoto mdogo hana simu. Sababu mtu anapoamka, pau cha kwanza anaangalia ujumbe, si ndio? Shetani anaweza kukuruhusu kabisa ukashika simu ukafanya, lakini kwenye neno la Mungu ni pagumu. Unahitaji neema. Sema amina tena. Sema amina tena. Kuna watu mnamaliza hata mwezi hamjalifunua neno la nani? Mwezi unakata. Alafu wakati huu unategemea miujiza ilipuke. My friend, lazima umjue sana Bwana Mungu wako kwa kusoma neno. Sasa siku moja Yesu alikutana na wanafunzi wake. Biblia inasema Yesu alikuwa anafundisha watu kwa mifano, na pasipo mifano hakuzungumza nao. Nilikuwa na kitabu kimoja kilipotea zamani sana, kilikuwa kinaitwa Mifano Iliyo Hai. No, kinaitwa Kauli Tata za Yesu na Tafsiri Zake. Yesu alikuwa anazungumza maneno, lakini yale maneno Biblia inakuwa inasema mwenye masikio anafanyeje? Na asikie. Ujue neno la Mungu wakati mwingine linapokuja halikusudii watu wote, kuna mtu linamkusudia. Halo?
Amen.
Halo? Wakati mwingine Biblia inasema wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii. Na ndio maana Mungu anaweza akawa ameagiza msaada kwenye maisha yako, ila kwa sababu hauna macho unashindwa kuona, kwa sababu hauna masikio unashindwa kusikia. Lakini msaada upo, unahangaika kutafuta msaada, kumbe Mungu tayari ameuleta msaada kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa Yesu akasema nao kwa mifano. Akasema kulikuwepo na design nne ya watu. Mpanzi alipotoka kupanda, mpanzi ni Yesu aliye hai.
Amen.
Mpanzi, mtumishi wa Mungu anapohubiri, maana yake anapanda mbegu. Mbegu ni neno la Mungu. Na neno la Mungu linapohubiriwa, mtu akalichukua akalifanyia kazi, lazima lizae matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ni mbegu.
Amen.
Sasa Biblia inasema, Yesu anasema mpanzi mmoja alitoka kwenda kupanda mbegu. Mbegu za kwanza zikaanguka kando kando ya njia, ndege wakaja wakazila. Za pili zikaanguka juu ya mwamba. Unavyojua kwamba ukipanda kitu kwenye mwamba, hata kama chini kuna mwamba, juu kuna udongo, lazima hicho kitu hakitostawi, kwa sababu kwa kadri kinavyostawi ndipo ile mizizi inakwenda kunyauka. Biblia inasema kwa ajili ya kukosa udongo wa kina, zile mbegu zikakauka. Lakini aina ya tatu, Biblia inasema ni zile zilizoanguka kwenye miiba. Wakati zinaanza kuchanua zikakosa namna ya kuota kwa sababu matawi yamesongwasongwa na miiba. Lakini mbegu ya nne ikaanguka kwenye udongo wenye rutuba, ambayo ikamzalia 100, 30 na 60. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa Yesu anasema haya maneno yanamaanisha nini? Haya maneno yanamaanisha nini? Na naomba unisikize kwa makini, huenda na wewe upo katika mojawapo ya kundi. Unajua neno la Mungu linakujua vizuri. Na hivi linapokuja kuna mtu linamkusudia. Huyu wa kwanza ambaye ilianguka kwenye kando kando ya njia, ndege wa angani wakapita nazo zile mbegu. Biblia inasema ni wale walisikiao neno la Mungu. Yaani unahubiri, unamwombea, anatoka anasema kuanzia leo haki ya Mungu. Yaani Yesu yuko pale. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akitoka nje, shetani analichukua neno. Papa. Yaani anamsaulisha yote ambaye amekutana na Yesu. Ni yule kweli neno amelisikia, lakini shetani anakuja analiondoa, kwa sababu kawaida ya neno likikukaa ndani linatengeneza mabadiliko. Linaanza kutengeneza miujiza. Neno la Mungu linaanza kukutengeneza kuwa imara. Sasa ili shetani hakikisha lile neno lisije likakutengeneza ukawa imara, analichukua. Kwa mfano tunaweza tukahubiri hapa tukasema, jamani, kuanzia sasa tunasema magonjwa basi. Halo, unatoka nje neno ulisahau.
Amen.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu, ukitaka ushindi, tembea na neno linalotoka madhabahuni.
Amen.
Sawa?
Amen.
Hata kama unapitia kwenye shida, lakini unasema neno la Mungu lilisema. Tulisema, kwa mfano tunasema usiogope. Haya, ujumbe wetu ni usiogope. Unatoka hapo unakutana na mambo ya kukuogopesha. Badala useme neno linasema usiogope, siogopi. Hata kama unahisi umesongwa, siogopi. Lakini shetani anachokifanya analiondoa lile neno, alafu anakuacha kama ulivyo. Kisha baki kama ulivyo kama binadamu, lazima atakushinda tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nao watu ni wengi sana. Wanatoka hapa neno limewakaa, wakifika nje neno la Mungu hamna tena. Wamekwisha, shetani anakwenda kumaliza. Lakini aina ya pili, Biblia inasema ni zile ambazo zilianguka juu ya nini? Juu ya mwamba. Wakati zinaota zikakosa mizizi, zikakauka. Ni wale watu wanaosikia neno la Mungu kabisa vizuri, ila kwa kukosa mizizi. Mizizi ni nini? Ni roho ya mwendelezo. Hawana roho ya mwendelezo.
Sema amina. Sema amina.
Amen.
Unamkuta mtu anakuambia mimi ninasali nimeokoka, ila sali popote yuko nyumbani. Huyo hana mizizi. Halo? Mimi ninasali lakini analala nyumbani, anafuatilia ibada kwenye redio na kwenye TV. Hana mizizi. Lazima ipo siku atanyauka. Na kuna watu wengi wa namna hiyo, wanalisikia neno la Mungu, wanalikubali, wanaondoka nalo, lakini kwa kukosa mizizi, maanake kukosa sehemu ya kusimamia, unakuta wametoka tena mbele za Mungu. Lakini design ya tatu, Yesu anasema ni wale ambao zilidondoka kwenye mwamba, zikakuwa zinasongwa songwa. Hao watu ni watu ambao wanampenda kabisa Mungu, lakini shughuli za kidunia zimewaandama. Muda wa ibada hawana. Yeye ni kutafuta mwaka hadi mwaka. Akijitahidi sana na sali Jumapili imetosha. Na penyewe anaweza akaingia saa 6 akaondoka saa 7. Wameandamwa na shughuli nyingi. Na ndio maana nataka nikwambie hakuna ubize mbele za Mungu. Sema amina.
Amen.
Ukiona mtu anaanza kusema mimi niko busy siwezi kuhudhuria ibada, ana shida tayari. Shughuli za kidunia zimemsonga. Anamuona Mungu sio maana zaidi ya kazi yake. Na sijui kwamba anachokifanya Mungu ndiye anayemwezesha kumpa uhai wa kukifanya. Mungu akiondoa uhai hawezi kukifanya.
Amen.
Halo? Narudia tena, hakuna ubize mbele za nani?
Za Mungu.
Inategemea Mungu umemweka nafasi ya ngapi. Ila Mungu akiwa namba moja, kazi yako si kitu. Kazi yako si kitu. Ndio maana watu wanatafuta wafanikiwe. Nataka nikwambie, usipompa Mungu nafasi kufanikiwa ni ngumu. Unapoona wengine wamefanikiwa kwa mapepo na nini, wale wamempa shetani nafasi kubwa. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Mimi ngoja nikupe kitu kimoja. Muislamu, Mungu anayemwabudu, ukimkuta Muislamu original ana mchezo na Mungu anayemwabudu. Sema amina.
Amen.
Simaanishi kwamba ni Mungu wa kweli, ila Mungu anayemwabudu kwa imani yake yuko serious sana. Unapofika muda wa ibada au kuswali, hata kama wateja mngekuwa mmepangana mpaka kule, atawaambia huu ni muda wa kufanyaje? Usijisumbue. Mimi nishawahi kufika Kariakoo naenda kununua generator, wakaniambia umechelewa muda. Yaani nafika hivi jamaa ndo anashusha mlango, namwambia jamaa nahitaji generator, ananiambia shehe, wewe subiri tu, subiri hapa. Naenda kwanza kuswali, nikirudi nitakukuta. Nikirudi nitakukuta. Au kama vipi nenda kaangalia kwingine. Sema amen.
Amen.
Yaani nimemletea pesa 1,700,000 haitaki. Mpaka atoke kufanyaje? Sasa hivi kwa Mungu wake akiwa anamwangalia, utalingana naye wewe ambaye unafanya kazi kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu. Kanisani hutaki kwenda kwa mtaki. Hamwezi mkalingana. Hamwezi hata siku moja. Hakuna shughuli ambayo inaweza kukuzuia ibada. Nataka nikwambie Bwana Mungu, ukipangilia muda wako vizuri na ukaagana na Mungu, ukamwambia Mungu muda wa ibada atakuwa ibadani, muda wa kazi atafanya kazi. Mungu atautumia muda unaofanya kazi, atakupa kile unachokihitaji.
Amen.
Kwa nini watu wanafanya kazi kwa muda wa ziada na wanahangaika? Kwa sababu hawajampa Mungu nafasi. Hata huo muda wa ziada hauwatoshi na pesa hawapati na mambo hayaendi. Wana wa Mungu, tutenge muda kwa ajili ya Mungu wetu aliye hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa na bodaboda moja kijijini ambapo alikuwa anachunga. Alianza ananibeba baadaye kama mshirika. Sasa yule jamaa ilifika sehemu ana pikipiki ya mkataba. Siku za ibada ilikuwa Jumatano, Ijumaa na Jumapili. Anapaki pikipiki, akitoka tu. Yaani mpaka wenzake, mpaka akaanza kuwavuta bodaboda wanakuja kuokoka kanisani. Kwa sababu alikuwa, yani ilikuwa ni miujiza ya ajabu. Anapaki pikipiki saa 9 kamili amesha ibada, na uzuri ibada. Saa 12 akitoka anapata mteja wa kumpeleka mbali 30,000. Ana waziri ambao wameshinda wanazunguka na waziri wote. Wanaanza kumwambia hivi, wewe mchungaji wako yule ni mchawi. Hakuna cha uchawi. Alimpa Mungu nafasi.
Amen.
Na wewe kubali kumpa Mungu nafasi. Tenga muda wa Mungu kwamba Mungu Jumatano saa 10 ni Nyumbani mwako mpaka saa 12 Jumamosi, hautapoteza mwana wa Mungu.
Amen. Amen.
Maana Biblia inasema si kila wenye mbio washindao mashindano. Unaweza ukawa na spidi lakini ukashindwa na mtu ambaye ana spidi. Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Halo? Kuna watu wana bidii sana ya kutafuta, ila maisha yao yako vile vile. Ila kuna watu wakigusa kitu tu kinafanikiwa. Ukimjua Mungu unayemtumikia, ukampa nafasi, lazima utafanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hebu tupungiane mkono kama unanielewa. Alafu niko hapa nikwambie, nasikia Mungu anakumbusha kitu. Mengine hujarogwa. Mwambie mwenzako mengine hujarogwa. Kwa sababu tusikalie tu uchawi uchawi uchawi. No, mengine hujarogwa. Mengine ni wewe tu mwenyewe. Unajua mchawi wa kwanza wa maisha ya mtu ni wewe mwenyewe.
Amen.
Maisha yako unaweza ukayabariki au ukafanyaje? Ukayalaani wewe mwenyewe.
Amen.
Kivipi? Nisikilize, kivipi? Mungu ameshatoa kanuni za kumwendea na kumpata na kukubariki. Kanuni uzifuate. Kitakachofuata nini? Mungu anakuacha ulivyo. Kuna vitu hujarogwa. Hivi kweli uzuri bado umerogwa? Hello.
Amen.
Ukiamua kuzingatia ninachokwambia, si masiara, mabadiliko utayaona makubwa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Biblia inasema zinaota zile mbegu, baada ya kuwa zinaota zinasongwa songwa, imani inasongwa songwa. Unampenda Mungu lakini biashara inakusonga songa. Muda wa ibada ndio unahisi unapata wateja. Shetani alivyoona muda wa ibada ndio anakuletea wateja. Muda wa ibada ndio mgeni anafika, imani yako inasongwa songwa. Ni kuna watu wanasema nilikuwa nimeshajiandaa mgeni kaingia. Kwa nini ameingia muda wa ibada? Muislamu mwenye itikadi kali huwezi kumwambia mgeni ameingia. Atakwambia nisubiri hapo. Sema amen.
Amen.
Sasa na wewe unaweza kumwambia twende kwa kanisani, tukitoka tutaongea. Sio kuja kunitembelea leo, twende kanisani. Au tutaonana siku nyingine. Ibada, unazuiliwa na mtu kwenda ibadani, unazuiliwa na mtu kwenda kukutana na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu atusaidie sana.
Amen.
Yesu atusaidie sana.
Amen.
Lakini mfano wa mwisho, Yesu akasema ni zile mbegu ambazo zilianguka kwenye udongo wenye rutuba. Na Mungu anategemea sisi sote tuzae. Tuzae 100%, huku 10, huku 30, huku 60. Mungu anatutegemea hivyo. Ndio maana Biblia inasema mtu sio zao utafanyaje? Utakatwa. Mungu anategemea uzae. Kuzaa ni nini? Ni kuongezeka. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Umeanza kumwamini Mungu 2024, 25 kabla ya kuisha, watu wayaone matunda waseme kweli huyu mtu ana Mungu. Hiyo ila sio yale ambayo yalikuwa yanakuuliza miaka yote bado unayo. Lazima utafute namna ya kuzaa. Nirudie tena, hujarogwa mengine, mengine badilika mwenyewe.
Amen.
Badilisha mfumo wa kumtafuta Mungu, badilisha mfumo wa kumwamini Mungu, badilisha mfumo wa kumpa Mungu nafasi.
Amen. Amen.
Hakuna bize mbele za Mungu. Ukipanga muda wako lazima mimi huu muda, na ukapatana na Mungu, ambia Mungu, hizi siku za ibada nitakuwa naenda ibadani. Mungu fungua milango. Mungu anafanya maajabu. Unaweza ukashangaa. Yaani kile ibada unahudhuria na kila kitu kipo vizuri.
Amen.
Sasa unaweza kumuuliza mtu, "Hebu ulikuwa wapi?" Anasema, "Sasa ilikuwa kutafuta. Umepata shilingi ngapi?" Hamna kitu. Huwezi kupata wakati hujampa Mungu nafasi. Mwaka hadi mwaka hamna kitu. Ndio yani ndio unasogea. Uzuri wa umri haurudi nyuma. Bwana asifiwe.
Amen.
Miaka 10 ijayo, ongeza miaka ulionayo, utakuwa sura inafanana hivyo ulivyo. Yaani hebu jipige picha unavyojifahamu. Kuweka miaka 20. Kama ulikuwa ngozi iko vizuri, unakuta imeshaanza kufanya nini? Inaanza kubadilika taratibu. Kwa sababu miaka irudi wapi? Tunaenda mbele. Kwa hiyo usipoteze muda mbele za Mungu, watu wa Mungu. Ndio maana watu wengi wanasema, jamani, mimi nimemlilia Mungu sana. Sifa no, sio kama umemlilia sana, kuna vitu havijakaa sawa. Vikikaa sawa Mungu anakuona.
Amen.
Sema amina tena kama unanielewa.
Amen.
Sema amina tena kama unanielewa. Nami ni maombi yangu ukazae kwa jina la Yesu. Mbegu hii kazae matunda kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Na Yesu ataonekana kwenye maisha yako. Na kuna watu wengine wajua wako hapa hapa, yaani wao busy na biashara, ila anachokivuna ni sufuri. Endelea kuwa busy. Si uko busy, endelea kuwa busy. Utafanya kazi na utazeeka mapema kwa sababu ya stress. Iko ukiwa na Mungu, iko hivi. Ngoja nikwambie uzuri wa Mungu. Sema amen.
Amen.
Mungu waga analeta utoshelevu ndani ya moyo. Unaweza ukawa huna lakini unasikia una amani na mzidi ambaye anacho. Unasikia una amani tu, yaani una amani kumwabudu Mungu, una amani ulicho nacho unachokitumia, una amani, unamzidi yule ambaye anatafuta hela, hela hazipatikani na Mungu hana amani, hana. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, naomba unisaidie. Hii mbegu inayodondosha leo ikazae, ikazae, ikazae kwa jina la Yesu. Izae makumi elfu, izae 10%, 60%, 30% katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naomba unisaidie nikaushinde huu udhaifu, roho ya udhaifu, roho ya uzembe, ninaikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninaikataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kuanzia sasa natamka Bwana mbele zako, likae ndani yangu, lifanye kazi, litende kazi kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Chukua sadaka yako. Kama kuna sadaka, chukua sadaka. Simame wote tuombe. Nina kuabudu Yesu, nina kuabudu, nina kuabudu Yesu, nina kuabudu, nina kuabudu, nina kuabudu Yesu, nina kuabudu, nina nyenyekea Bwana, nina nyenyekea, nina nyenyekea, nina nyenyekea Bwana, nina nyenyekea, nina nyenyekea, nina nyenyekea Bwana, nina nyenyekea. Inua juu sadaka. Baba Mfalme, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya watoto wako ambao umekusanya siku ya Jumamosi hii. Bwana Yesu, naombea baraka, naomba Mungu ukazipokee sadaka hizo, ukazitakabali, zikawe ni sadaka zenye thamani mbele yako, na Bwana Yesu zikapata kibali, na hakika Mungu akutana na maisha yetu katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Na kuwa ninakuabudu, Bwana, Bwana, uje uniponye. Nina Zaka una shukrani, basi tuweke sadaka hapa. Naenda wapi sasa? Yesu nina kuabudu oh Yesu nina zaka. Baba Mfalme, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya mama huyu ambaye anakuinulia mikono yake kukutolea zaka, kama Biblia inavyosema, kwa ajili yake utamkemea yule alaye mateso, magonjwa na mamlaka. Mkono wako wa ushindi Mungu kwa pamoja nawe katika jina la Yesu, amen. Kama umekuja na sadaka ya Injili, hebu tutoe. Jana tumeenda Mbezi, Injili safi kabisa. Watu tulikuwa wengi kweli kweli, mlioenda Mungu awabariki sana. Sema amen. Sadaka ya Injili, sadaka ya Injili. Nina Yesu
Ina
lete. Baba Mfalme, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na wabariki watu wote ambao wametoa sadaka ya kusindikiza Injili, kama tulivyoanza jana kwenda Mbezi na tutaenda maeneo mbalimbali. Yesu Kristo wabariki, wainue katika jina la Yesu, amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Tusimame sasa, tunataka tuombe. Kama tunataka tuombe kwa dakika kadhaa, alafu tuweke mikono. Nataka tumwabudu Mungu kidogo, alafu tuingie kwenye maombi. Unapoingia kwenye maombi leo sitakuongoza. Wewe sema kile unachoona Mungu unataka afanye. Kabla ya kukuombea, sema kile unataka Mungu afanye. Ni nani kama wewe Bwana? Ipo kiwango. Ni nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe? Mwenye uweza kama wako nani? Nani kama wewe? Ni nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe? Oh, ninasema hakuna mwingine kama wewe Bwana. Nasema hakuna mwingine. Ninasema hakuna kama wewe, kama wewe. Oh, ninasema kama wewe. Oh, ninasema Chochote kile ambacho umekuja mbele za kumwambia, mwambie Bwana siku ya leo, sema na Bwana siku ya leo, teta na Bwana siku ya leo, zungumza na Bwana siku ya leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mtumwa Bwana, natamka ushindi juu yako, natamka kufunguliwa, natamka uzima, natamka kuponywa, natamka kuwekwa huru, natamka kuwekwa huru, natamka kuwekwa huru, natamka kwa jina la Yesu. Hiyo mbegu, hiyo udongo wenye rutuba, sema na Bwana ile shida ulionayo, mwambie Bwana, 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 mwambie Bwana. Rimasaka, rimakarabo, makarabo, rimakarabo, rimakatabo. Yeye kwa jina la Yesu, kama ni biashara haiende vizuri yangu, naileta mikono, nisaidie biashara yangu. Sema na Bwana, sema na Yesu Mfalme, sema na kimbilio, sema na Elia. Yeye ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, aliye yuko tayari kukutetea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natamka nguvu za Bwana, uwezo wa Bwana, uwezo, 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 uwezo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hakuna gumu linaloshindikana mbele za Bwana. Na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana usioshindwa usimame juu ya Raba mchana wa leo, nasema kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rimashakarababo, shatarababo, senderibabo, rikandarababo, shandaribabo, sandarababo, rikandaribabo, sendoribaba, senderibabo, rikandarabo, saibabo. Kwa jina la Yesu nasema Bwana akufungue, Bwana akufungue. Mikono yako juu, inua mikono yako juu. Natamka ufungulivu juu ya maisha yako. Inua vizuri mikono yako juu. Natamka Baba, naita Bwana, naita uwezo wako, naita nguvu yako, naita uwezo wako. Roho ya ufungulivu juu ya mwanamke huyo, roho ya ufungulivu Baba juu ya mama huyo, roho ya ufungulivu iingie ndani yake. Hey, Yesu, fungua maisha yao, ponya hata magonjwa, kila magonjwa yanayosimama, kila mateso, kila maumivu yanayokupata kwa jina la Yesu. Nina uwezo wa Bwana. Yesu akufungue, Yesu akuponye, Yesu akuponye, Yesu akuponye. Nasema upone, nasema upone, nasema upone, nasema upone, upone kuanzia sasa, upone kuanzia sasa, upone kuanzia sasa, upone kuanzia sasa. Nasema upone, upone kwa jina la Yesu. Yesu akufungue, Yesu akufungue, Yesu akufungue, Yesu akufungue kila kilichokufunga. Yesu achilie damu yake, Yesu achilie mkono wake, Yesu achilie nguvu yake, Yesu achilie uwezo wake kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea na neno. Yesu akutunze na kufungue katika jina la Yesu. Nisikie mtu amen. Za Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, Leo nawabariki katika jina la Yesu, ninaombea baraka na mkono wako usioshindwa juu yao. Bwana Yesu, wengine tutakaokutana siku ya kesho nitakuwa pamoja nao, na wengine warudi majumbani kwao. Bwana zidi kuwa pamoja nao katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Saa 4 kamili. Sasa hivi nataka sasa nikuombee, nikuwekee mkono wa baraka. Baada ya hapo, wale wangapi mnataka kuingia ofisini kwa mchungaji? Okay, sawa. Mko wachache sana. Yule mama aliyewahi kutoka Kinondoni kwa karibu sana. Mungu akubariki. Bila shaka wewe ni mtu wa kwetu. Eh? Okay, Mungu akubariki. Wale ambao umetoka Mbeya mko wapi? Ah, barikiwe. Tutasalimiana baada ya ibada. Mungu awabariki sana. Karibuni sana. Tuna ibada kila Jumapili, Jumamosi na Jumatano, lakini Ijumaa tunakuwa Mbezi. Haleluya. Jana moto umewaka Mbezi, watu karibia 80. Ibada ya kwanza imekusanya watu karibia 80. Hiyo ni muujiza. Najua wengi mnatamani kwenda. Tuombe Mungu basi atupe gari nyingine. Sema amen. Kwa sababu gari yangu haitoshi. Gari yangu natakiwa nipande mimi peke yangu, ila tu kwa upendo na kupandisha na wewe mwingine. Ila nawaombea tupate. Nilisema mwakani hautavuka, lazima tununue Costa. Sema amen. Inafanyaje? Inawezekana. Haleluya. Na kule Mbezi kuna, yani Mungu amenifunulia kitu, kuna shughuli kubwa ambayo haijawahi tokea. Unajua ukifanya kitu kwa kuisikiliza sauti ya Mungu kuna raha. Sema amen. Jana amekuja mchungaji mmoja pale. Bado unarekodi?
Yao mafanikio yako,
Maana siku zote wafurahiao.
mafanikio yako.
Alipoingia Yerusalemu,
Walimwita Mbarikiwa,
alipofika Golgotha,
wakasema asulubiwe.
alipoingia Yerusalemu,
Walimwita Mbarikiwa, Golgotha, wakasema asulubiwe.
alipoianza safari,
Walimtia moyo,
alipoonyesha mafanikio,
wakainua vikwazo.
alipoianza safari,
Walimtia moyo,
alipoonyesha mafanikio,
wakainua vikwazo.
maana siku zote wafurahiao,
Mafanikio yako,
maana siku zote wafurahiao. Alipoingia Yerusalemu,
walimwita Mbarikiwa,
alipofika Golgotha,
wakasema asulubiwe.
alipoingia Yerusalemu,
Walimwita Mbarikiwa, wakasema asulubiwe.
alipoingia Yerusalemu, toka kwa Yesu.
Alipofika Golgotha,
Yesu anakufufua mama kuanzia sasa.
alipoingia Yerusalemu,
Mlete. Mkamata asimuve. Achia kila kifungo ndani ya huyu mama na kufungua, na kufungua. Toka haraka. Kila nguvu za giza out. Toka kwa jina Yesu.
cha kutuma
Out.
sina ila damu yake Bwana,
Mama unasumbuliwa na
mafuto dhambi zangu, cha kutuma si ila damu yake, sina wema, Bwana, asante kwa fadhili zako. Bwana, asante kwa wema. Bwana, asante, asante kwa fadhili zako. Bwana, asante, asante kwa wema.